Pole kwa matokeo na hatimaye mchezo umemalizika, mmepoteza 3-0. Tuambie, mmewapokeaje matokeo haya?
Kwanza tunamshukuru Mungu, mchezo umemalizika salama na ulikuwa ni mchezo mzuri, wachezaji wetu wamecheza vizuri, na niliwaambia jana tunahitaji matokeo mawili, kusare ama kupata pointi 3, lakini imekuwa ni tofauti. Tunapongeza Yanga, wamecheza vizuri, wamestahili, kwa sababu siku zote unaambiwa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Pale ambapo sisi tumekosea na wao ndio wamechukua kama advantage ya kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo tumeacha mechi ya leo na tunakwenda sasa kujipanga katika mechi nyingine dhidi ya Namungo. Na ukitazama performance ya wachezaji wetu wamecheza vizuri, lakini matokeo hayajatufurahisha kwa maana hatupo kwenye nafasi nzuri na sisi tulikuwa tunahitaji tupate matokeo zaidi. Lakini mwisho wa siku dakika 9 imemalizika, Yanga wamepata pointi 3 na magoli yao 3. Basi mechi imeisha, ngoja tujipange na mchezo unaokuja.
Walikuwa wanahitaji vitu vitatu, vyote wametoka navyo. Cha kwanza ushindi wameshinda, cha pili clean sheet wametoka nayo, cha tatu Azizi afunge, amefunga. Tina, mlikuwa wanyonge kiasi hichi?
Hatujakuwa wanyonge. Nafikiri kama umetazama mpira dakika 90, Yanga ni timu ambayo nilikuwa nazungumza jana, wanapokuwa wanahitaji kitu chao wanaweza wakafanya chochote, sawa eh? Na ukiangalia performance ya Yanga, Yanga wana performance nzuri kama ambavyo umesema, wameingia kwenye mechi, wako celebrating leo, wanachukua ubingwa, lakini pia wanataka kila kitu. Sisi kama Tabora tulikuwa tunachohitaji sisi ni vitu viwili, pointi 3 ama tulikuwa tunahitaji kupata pointi 1, lakini bado tumevikosa. Lakini ukitazama nafikiri ni mechi yetu ya 3, Yanga wanacheza na Tabora au Tabora tunacheza na Yanga, si ndio? Hatujawahi kufungwa magoli mengi zaidi ya 3, na kuna timu ambazo zilishafungwa magoli 5. Kwa hiyo tunapaswa kuwapongeza wachezaji wa Tabora. Imagine sisi tumefika hapa Tabora jana, leo tunakwenda kuingia kwenye mchezo, lakini tunapoteza. Yanga wenyewe hayo magoli tu yenyewe 3 wameyatafuta kwa tochi. Na siku zote wanapokuwa wanacheza na Tabora hawajawahi kuona kwamba wanakuja kwenye mechi nyepesi. Ukitazama squad yao walioipanga mechi na Dodoma, walipanga squad ya kawaida, lakini wai leo wamepanga squad yenyewe ilienda kucheza na Mamelodi. Sawa, walicheza na Mamelodi, sijui Wydad, sijui na nani, ndio waliocheza nao, ndio wameipangia Tabora. Wameipangia Tabora, Tabora ambayo yenyewe imetoka na basi. Tabora imefika one day before match, lakini performance vijana wameonyesha. Kwa hiyo sisi kufungwa tunasema ni jambo la kwanza, lakini matokeo ambayo tumeyapata ni jambo lingine. Lakini jambo kubwa najivunia kuona kwamba nina vijana ambao wana performance nzuri, wanacheza vizuri. Leo Yanga burudani ya pira asali, pira nyuki, pira mizinga, pira utamu wameiona. Hakuna rangi ambayo hawajaacha kuiona. Na ndio maana hata Aziz Ki amefunga goli ilibidi atoe machozi, apige magoti kwanza aseme ni kweli nimefunga mbele ya Andy Bikoko, beki Andy Bikoko. Yani amefikiria mara mbili mpaka ameenda kufunga. Kwa hiyo tuwapongeze, wameshinda, wamefanya nini, wamefanya nini, lakini katika msimu huu Yanga hawawezi kuisahau Tabora United. Hawajawahi kuwa na mechi nyepesi dhidi ya Tabora. Wana kumbukumbu pale Dodoma Jamhuri, wana kumbukumbu pale Chamazi, and today pia wana kumbukumbu. Nafikiri leo wangetoka wanazimia.
Kwa aina hii ya mchezo, Christina, inatoa ishara gani katika kujipanga upya msimu ujao?
Kwa namna hii, cha kwanza nawaambia wana Tabora, Tabora hatushuki. Matokeo ya leo sisi pamoja na kwamba tumepoteza, lakini kuna wale wapinzani ambao tulikuwa tuna bato nao wamekwenda kupoteza. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba tunatoka hapa tunakwenda Ruangwa, tunajua kabisa kwamba Tabora United tutacheza playoff. Ndio kitu ambacho tunakijua. Na kwenye playoff pia tutakwenda kupambana kwa zaidi. Wewe kwani unataka kuona mchezaji wa Tabora hayupo? Unataka kumkosa Andy Bikoko msimu ujao? John Domo unataka kumkosa? Said Mbati, Zahir Rajabu. Kwa hiyo Tabora tuna squad nzuri na tuna wachezaji ambao ni very quality. Yaani ni wachezaji smart, wachezaji bora sana. Sisi kuwa hapa nafasi ya 15 ni kama ajali tu. I mean nafasi ya 14 mpaka tunakwenda kucheza playoff. Hii ni kama ajali, kama ajali nyingine. Lakini mimi nawahakikishia Tabora tunabaki ligi kuu. Tutakwenda kucheza playoff. Ligi tutabaki. Tutakapobakia. Sasa hivi Simba na Azam wanapambana nafasi ya pili, si ndio? Tabora msimu ujao kati ya Simba, Yanga ama Azam.